Mzee akanyamaza kidogo, alafu akasema basi upokee mgeni kwanza. Mgeni nataka salamia wewe ndiye aende. Sema, oh, kumbe kulikuwa na mgeni. Hey! Hebu sema kama huyo mzee kama angekuwa anaenda kanisa, angeenda kanisa kweli? Angeenda. Huyu ni mama wa kanisa. Ni mama wa kanisa. Na hiyo ni yani action ya dakika moja tu. Na kwenda kufika jioni ama kesho asubuhi itafananaje jamani? Wamama, wewe ndio pillar ya nyumba yako. Kwa sababu unashikilia mzee, unashikilia watoto, unashikilia kila kitu. Mzee ni mtu ya kwenda, anaenda tafuta huko nje na kurudi. Eh? Mama ndio anabaki hapo all the time. Watoto hata pia wanaenda, wanasoma, wakienda fika secondary school wanaenda, hakuna kurudi nyumbani tena. Wewe ndio unabaki nyumbani all the time. Wewe ndio unashikilia jamii. Na wewe ukiregea, basi kila kitu inaregea kwa boma. Na that's why utapata wazee, mtu anajinyamazia kabisa ni kama hajui kitu. Lakini si ati kwamba hajui kitu. Nimefurahia sana Mr. Wajiloka vile ulisema ya kwamba chunga mzee. Eh? Chunga yeye hata kwa tumbo fanya nini? Najua tunaona vitu mingi sana. Na zingine wachungaji pia tunanyamaza, lakini macho hainyamazi. Na masikio haifanye nini? Hainyamazi. Na zile tuko kwa mkutano kama ya DCC ama ya local church, imeandaliwa chakula mahali na kusema bishop pamoja na wachungaji mtakulia hapo. Kabla hatujafika hata hapo, wazee wamefika hapo, wamenawa mkono, wako mbele, wanataka apewe chakula. Na walisikia kabisa vizuri ya kwamba wachungaji na nani wanafanya nini, watakulia hapo. Utapata mzee ametangulia, sio anajifanya ni kama hajasikia, lakini ukikumbuka, ukiona huyu mzee shida yake ni nini? Kumbe mnajua ni njaa eh? Surely. Kwa sababu utaona mtu anakula ni kama anasema wacha nikule hata ya siku 2 kwa sababu labda hakuna chakula. Surely. Lakini kuna wazee pia ambaye ni wazee wangwana. Wazee hata wakisema twende lunch, mzee anasema hapana, mimi naenda shughuli yangu, naenda nyumbani. Muda wangu imefanya nini? Imeisha, niko na hii na hii na hii na hii na hii. Huyo mzee kweli unataka sema ako na njaa? Hawezi wacha chakula kama ako na njaa. Eh? Na hata pia akwenda kula utaona anakula chakula, anaweka chakula kiasi. Hapana chakula sijui atamaliza ama atamaliza. Mpaka sahani inakuwa kidogo. Na hiyo mambo yote, mess yote inatokea kwa maisha ya huyu mzee ni kwa sababu pia mess imetokea kwa nani? Kwa mama mwenyewe. Ndio tunasema wewe mama ndio una balance kila kitu. Una balance maisha ya mzee, una balance pia maisha ya watoto yako, una balance pia maisha ya kanisa na hata kijiji. Sasa wewe ndio kila kitu, bila ya kila kitu. Nataka niseme ya mama, wewe ni mtu ya maana sana. Shikatia mafundisho yote kutoka hawa watumishi wa Bwana. Weka kwa moyo wako kabisa. Ukitoka hapa, enda simamisha mahali popote ambao unaona ya kwamba uliregesha. Si namna hiyo? Kama ni kutunza huyu mzee, basi tunza yeye vizuri. Valisha yeye mavazi mzuri. Ukiona shati imeharibika ama imechafuka, mwambie mzee, wacha hii leo, wewe vaa hii. Hii nimefua, nimepiga pasi. Unaona shiti hata ya kitanda imekuwa chafu, basi unasema hapana mzee, hii wacha tubadilishe. Blanketi wacha tufue. Si namna hiyo? Mzee mpaka anakaa vizuri. Akienda nyumbani, akienda safari, anatamani sana kurudi nyumbani. Najua kuna wazee ambaye hawakuli mahali pengine. Anakula tu kwake. Akitoka kwake mpaka arudi kwake ndiye akule. Hata hawezi enda hoteli. Niko na mzee ambaye huwa anampongeza mama na mke wake ni chair lady. Mzee huyo hakuli mahali popote. Hata kwa kanisa hakuli. Anasema tu mimi sitaki niseme jina eh. Anasema mimi sikuli chakula ya mtu mwingine, nakula tu ya.
Mke wake, jina ya mke wake. And she is very proud. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama mzee wako anatamani yako ama anatamani kwenda kula huko nje. Wewe mwenyewe ndio unajua. Najua hata vile unapika chakula ya mzee na unapika chakula ya watoto inafanana yote. Ya mzee naweka maji mboga mpaka unakuwa mboga, huwezi jua ni supu ama ni maji. Jamani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme ya kwamba uchukue nafasi yako kama mama na usimamishe boma yako mpaka boma inasimama na kila kitu iweze kwenda vizuri katika boma. Hata kwa neno la Mungu, wewe ndio unasimamisha boma pia. Nasema mama, fika wakati ya kuomba, wewe ndio unaomba, wewe ndio unafanya mpango ya maombi, devotion ya jioni. Nasema hatuwezi enda lala bila kusoma neno la Mungu. Hatuwezi enda kulala bila kuomba. Si namna hiyo? Lakini utapata boma ingine mzee anaangukia chakula tu. Na mama ako hapo tu. Watoto wanaangukia chakula tu. Hakuna kitu inaitwa maombi. Ikifika kwa boma, watu wamefika masaa ya kwenda kulala, kila mtu anaenda kivyake. Hakuna kusema ya kwamba tunakaa pamoja na kuomba pamoja. Hiyo ndio familia ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwenye kuleta control yote ni mama. Amen? Ni mama. Ikifika wakati ya maombi, nasema wacha tuombe kwanza ndio tukule. Na kabla hatujakula, wacha tusome neno. Wacha hata tuimbe hata na wimbo moja. Si namna hiyo? Wewe kuwa pasta ya nyumba yako. Wacha niwaachie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu ambacho nataka niseme ya kwamba ni ya muhimu sana. Mungu ametuweka mahali hapa siku ya leo ili aongee na sisi na afanye moyo wetu kuwa upya tena na kuweka nguvu yetu tena upya ya kiroho. Tunapotoka hapa tuwe watu ambao tumebadilika kabisa. Kuna mzee aliniambia hiyo kambi ya wamama itakuwa lini tena? Nikaambia, kwa nini mzee? Akasema, bwana, naona mama alienda alibadilika kabisa. Nikaambia, si baada ya mwaka moja ndio hiyo kambi inarudi. Akasema, si huko ni mbali sasa, si mngeweka ingine tena. Na nikaona huyo mzee ameona nini? Ameona kitu, mabadiliko fulani kwa mama. Mama, si upeleke hiyo mabadiliko kuanzia leo. Kuanzia sijui tunaenda nyumbani leo ama kesho. Mzee aone. Aone sura yako kama imebadilika. Aone vile unafanya mambo yako kama imebadilika. Hapa ni garage, tunarekebisha mambo ikae vizuri. Hata watoto wetu wanapitia changamoto mbalimbali. Nashukuru sana kwa sababu Mzee wa Chilonga ametaja hiyo maneno ya kwamba hata sisi wamama pia lazima tuone watoto wetu wanakaa namna gani, na hasa wasichana wetu. Najua wasichana wanapitia mambo mengi sana, na wewe ukikaa msichana atajua, atajuaje? Wewe mwenyewe ulikalishwa na mama yako na shosho yako ama naitwa gogo yako, na akaambia maneno ya kweli ya kwamba katika hii maisha utaweza kutana na hii na hii na hii, na ukikutana naye utaweza kaa namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua hata sisi naye wazee lazima tukalishe vijana wetu, lazima tukalishe na kueleza hawa wanaume wanastahili kukaa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Najua vijana siku hizi wanaume wanapenda kusuck longi, eh? Wanakaa, unaona ile inaitwa nini ya ndani hiyo? Inaonekana. Na ako mbele ya mama, ako mbele ya wamama, ako mbele ya watoto, ama wasichana wengine, ama washiriki. Na haoni kama ni shida. So nani atarekebisha? Ni sisi. Ni sisi. Eh? Wasichana wanaweka slit. Wasichana wanakaa hata bila kamisi. Hiyo imekuwa history, unajua. Na anakaa ovyo ovyo tu mbele ya vijana, mbele ya kila mtu. Sasa unashindwa tunaelekea wapi jamani? Ingine.
Kabuno. Wakina gogo waliwafundisha namna hiyo. Mama, chukua sehemu yako. Fundisha wasichana, mwambie vile watakaa. Ketisha chini. Sisi wanaume pia wazee tunaketisha chini vijana wetu. Nakwambia hii ndio namna ya kukaa. Shida siku hizi tunaogopa hawa watoto. Najua hata kama watasoma, hawatasoma vitu vingine, kuna tabia zingine ambayo lazima tuwaambie. Si namna hiyo? Na hata mambo imeenda zaidi hata hiyo, kuna mambo ya dawa ya kulevya, kuna mambo ya pombe, kuna mambo ya kubea, eh? Kuna mambo ya shetani yenyewe ambayo sasa wanafundishwa kuingia kwa mambo ya shetani. Kuna hizo vitu yote. Najua kwa kijiji sio watu wote wanaenda kanisani. Wengine ambao hawaendi kanisani wanaenda kufanya vitu vingine ambayo haistahili. So tusipowaambia haya maneno, community yetu ya kanisa inaharibika. Hata jamii yetu inaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna time ya kusema hiyo maneno yote. Lakini nasema ya kwamba mama, ni wewe ndio unaleta balance ya nyumba yako, kanisa na hata community na hata pia kila mahali. Asanteni sana kwa hiyo nafasi, sitaki nichukue nafasi mrefu. Najua program iko na iko tight, au watumishi wamepanga mafundisho na siku ya leo ni siku ya mwisho. Nataka niseme ya kwamba Mungu awabariki sana, awapatie neema ya kutosha na baraka nyingi ya kutosha. Mtakaporudi kwenu, mpeleke salamu zetu za upendo kwa jamii zenu na kwa makanisa yenu. Niwakaribisha katika koito ya kijana yangu. Mzee Chilonga, tuna kijana yangu anaenda koito. Mnajua koito, eh? Tarehe 23. Hiyo ni next week. Niwakaribisha pia kwa tarehe 20 na 31 kule AIC Nuru. Sema karibuni pia kwa kutembelea askofu. Amen. So hiyo ndio programu ambayo tuko naye kwa mwezi huu, na tunasema ya kwamba tunawapenda, tunawajali. Tutaendelea pia kuwatembelea Mount Elgon kwa functions zingine, na tukisema ya kwamba tuombeane, tukiombea kanisa. Amen. Na tusimame tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu tunasema ni asante Mungu. Tunakushukuru na tunainua jina lako kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Wewe ndio kimbilio na tegemeo letu wakati wowote. Asante kwa sababu ya hawa mama ambao wamekuja katika mlima huu wa maombi. Naomba ya kwamba Mungu uonekane katika maisha yao. Uonekane kwa kila roho ya kila moja. Gusa kila moja, Baba wetu. Wakitoka mahali hapa wametoka kama wamebadilika. Wanatoka hapa kama wametiwa nguvu mpya tena ya imani. Watatoka hapa kama wajitolea kabisa kusimama na jamii zao na kusimama pia hata na kanisa lako. Baba, uwabariki sana. Asante kwa sababu ya wanenaji. Tunashukuru sana kwa sababu ya Mrs. Wachilonga. Mbariki na muinue, na umbariki pamoja na familia yake. Hata huduma ambaye anafanya baba wetu ya wamama, uendelee kumtumia jinsi upendavyo. Asante pia kwa Pastor Selina. Uendelee kumbariki pia na kumuinua. Unajua familia yake. Ubariki familia yake. Bariki hata na huduma yote ambaye anafanya. Tunasema asante Mungu. Baba, upewe sifa na utukufu kwa sababu unastahili. Tunaombea pia uongozi wa Mount Elgon Region. Tukiombea Assistant Bishop na wale wote ambao wanafanya kazi kwa region hii. Baba, uwabariki sana, wapatie nguvu na afya nzuri. Naombea wachungaji wote mahali walipo. Wabariki hata nao pia. Na viongozi wa CED na viongozi wa mama, tunawaombea wote. Inua Mount Elgon kwa kiwango nyingine ya imani. Ili Baba, jina lako liweze kuinuliwa na iweze kusifiwa na iweze kutukuzwa. Baba, asante kwa baraka hii. Hawa mama wanapokamilisha camp kwa siku ya kesho, Baba, ionekane utukufu wako na sifa zako ionekane, Baba wetu. Tunasema asante kwa kusikia maombi yetu. Hata nasi tunaporudi, utupatie safari njema. Maana tunaomba katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu. Amen. Barikiwe sana. Asante sana. Haya, asante. Asante sana. Asante sana.
Weather iko aje? Tunashukuru Mungu kwa yote. Bishop, tunashukuru. Asante kwa kutukumbuka. I know you always have a busy schedule. If Vyema kama tumepatikana kwa mpangilio yako, tunashukuru sana. Nasikia kupendwa na kudhaminiwa. So tumefurahi na Bishop akaingia na tunashukuru Mungu kwa kila jambo. Kongoi, tumekuwa hapa tangu Tuesday, tumekuwa hapa mpaka leo na tunamalizia kesho. So mwalimu mnenaji wetu mkuu anafundisha kitabu hicho cha Yohana, and the theme is believe and live. Na key verse is John chapter 3 and verse 16. Imekuwa ni kitabu cha kutubariki na tunashukuru Mungu. At times unaweza pitia pitia verses bila kutilia maanani, lakini ukiketi chini kwa mafundisho unaona tena in a different perspective. So we give God all the glory. Monday tumekuwa na mafundisho haya ya kitabu cha Yohana, alafu baadaye mchana tukawa na mafundisho kuhusu maombi ambayo yalifundishwa na Reverend Simon Naibei. On Wednesday tukakuwa na mnenaji wetu mkuu asubuhi. Afternoon tukakuwa na mafundisho kuhusu forgiveness. Mchungaji Zakayo Sirimiti alitufundisha. On Thursday tukawa na mnenaji wetu mkuu asubuhi, afternoon tukakuwa na mafundisho kuhusu mission. And then yesterday tukawa na mafundisho ya family life na mambo ya health. Alafu part of us tulihudhuria mazishi ya mwenzetu mama mshiriki wa AIC Kipchiria. Wale walisalia walienda kwa evangelism na tukakutana baadaye mchana. So today tulikuwa na mpango ya asubuhi, baada ya mafundisho ya asubuhi twende uinjilisti, alafu baadaye mchana turudi tupate mankuli, kisha tuende kwa crusade ya saa 8. Hali ya weather vile ilivyo, tunatukuza Mungu kwamba kila jambo tunashukuru. Na asante kwa sababu mvua imenyesha, labda tungetoka hapa askofu wetu asitupate, lakini nashukuru tangu jana jioni tulipata habari kwamba anakuja, ilikuwa lazima tumsubiri. So mvua hii tunashukuru kwa mvua. Mungu anatuwazia na anatutendea mema. So bado tutaenda kwa hiyo evangelism kwa muda ambao Mungu ataturuhusu. Naona mvua inaendelea kupungua, tutaenda alafu crusade saa 8 tulisema tutafanyia kwa center hapo juu, alafu tutakuwa tunamaliza siku hivyo. Tomorrow tunaamkia ibada ya kumaliza conference. So hiyo ndio ratiba yetu ambayo tulikuwa nayo na tunashukuru. Tumekuwa hapa na Assistant Bishop ametutembelea mara kwa mara. Asante. Jana tumekuwa na chairlady wa area na director Reverend Kutan, na asante leo kwa sababu tumepata baba mwenyewe amekuja. Tunashukuru Mungu. Tumshangilie Bishop wetu. Kwa hivyo conferences zetu za mwezi wa 4 na mwezi wa 8 kama kina mama tumechukulia kwa uzito, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kutenga muda wa kuketi mbele za Mungu na kukaa kwa mafundisho. You can never grow until upate nafasi nzuri kama hii ya kuketi mbele za Mungu, upate nafasi ya maswali, upate nafasi ya majadiliano. Apart from the Sundays, this is our time as ladies and ladies of AIC kuketi tu mbele za Mungu. Na we are privileged. Tuko na ya April na tuko na ya August. Sisi tumebarikiwa. Vijana wako na moja tu ya December. Na wazee siku hizi naona wameamka amka. Naona wameanza kuhudhuria yao. Kitambo walikuwa hawapatikani, but this time Bishop, ukiwakuta